Peleka lawama kwa Iran, japokuwa hapo awali alikuwa anaongea kama vile ni amani tu, Iran wamekubaliana na ni kilichosalia ni kusaini makubaliano, vita viishe, maisha yaendelee kama kawaida.
Nasema hili swala lina engo kadhaa, na nadhani nirudi kwa Putin. Wakati mgogoro umeanza, wakamwekea vikwazo, akawaambia kwamba hivi vikwazo vitatuumiza wote. Kwa hiyo Iran anaumia, Marekani anaumia, Israeli anaumia, Middle East, nchi za Gulf zinaumia, Ulaya wanaumia, Afrika wanaumia. Kwa hiyo asilimia kubwa wanataka kufikia amani, ila sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe, ila kuna winners pia katika hii mgogoro. Mmoja wapo ni Urusi kwa sababu anapata nafasi ya kuuza mafuta yake mengi, lakini Marekani, unajua watu wasichojua kwamba sasa hivi tunavyoongea, Marekani ndo anaongoza kwa kusupply mafuta, kamzidi hata Saudi Arabia, especially katika kipindi hichi. India alikuwa ananunua sana mafuta kutoka kwa Mrusi, sasa hivi top supplier wake ni Marekani, na nchi zingine pia zinachukua mafuta kwake. Na kama mmekutana nazo, Trump mwenyewe alisema kwamba tunaiba mafuta ya Iran bila wa Iran wenyewe kujua. Sasa kwa hiyo Marekani amekuwa anafaidika, na hata Trump alipokuwa Syria alisema sisi tuko Syria pale tumekamata visima vya mafuta vya Syria, tunavilinda na tunavichukulia mafuta. Kwa hiyo kuna upande ambao lazima utujue kwamba kadri inavyoendelea Marekani anazidi kufaidika, lakini upande mmoja wa kiuchumi, lakini kwenye kijeshi anaathirika kwa sababu kambi zake nyingi zimeathirika. Sasa tukirudi kwa Trump, Trump ni mtu ambaye nadhani the most unreliable president currently at the moment. Sijui kama kuna rais mwingine yeyote duniani ambaye yuko unreliable kama Trump. Dakika moja ataingia hivi, dakika moja ataongea hivi. Ukiangalia tu kwa kipindi hichi ambacho tumekuwepo hapa, tangia kusema kwamba Iran walimuomba aongoze, yeye ndo awe kiongozi wa Iran, kakataa. Kutokea kusema kwamba yeye ndo amekubaliana na yuko kwenye maongezi na Iran wataongoza kwa pamoja Strait of Hormuz, kutokea kusema kwamba wamemuua Mujtaba, kutokea kusema kwamba anaongea na Mujtaba wanataka kuongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anachokisema kwamba tumekaribia hiyo siamini, especially ukiangalia track record ya Trump na Marekani inapokuja masuala ya maongezi, every time, every single time, kila mara wanakuwa mezana wana discuss, lazima kutakuwa kuna violation, lazima kutatokea mashambuliano. Kwa hiyo sishangai leo usiku ukisikia kimenuka watu wameshambuliana. Yani mimi ukiniuliza ipi ni rahisi, ukaniambia ni bet kwenye peace deal au ni bet kwenye mashambulizi, mimi nitabet kwenye mashambulizi kwa sababu track record inaonesha hivyo. Tumeona all over. Hata ya juzi hapa, siku mbili hizi hapa, kulikuwa kuna maongezi mazuri tu ambayo yamefikia. Ukirudi nyuma Pakistan kilichoongea na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo peace deal, tunaiangalia hii peace deal ina mfaidisha nani na inamkera nani na inamdhuru nani? Kwa sababu lazima ujue kitu kimoja, kuna kitu ambacho kinamdhuru mtu fulani na wakati kinamfaidisha mtu fulani, na kuna kitu kinamfaidisha mtu fulani na kinamdhuru mtu fulani. Na moja ya one of the biggest complication, mimi issue ya nuclear hata siichukulii uzito, yani hiyo ni kitu, kwa sababu intelligence ya Marekani wenyewe walishapitisha kuonesha kwamba Israeli hana na Iran hana mpango wa kuwa na nuclear weapon. Ripoti zao wenyewe zilishapitisha hiyo. CIA waliripoti kabla ya mashambulizi haya kwamba kumuua Khamenei haitoleta faida yoyote. Kwa hiyo intelligence community yao imepitisha kwamba Iran hana mpango wa kuwa na nuclear weapon, ila hiyo wanaitumia kama pretext, kama vile issue ya ugaidi inavyotumikaga na mengineo. So ila kuna vitu vingine ambavyo ni vya msingi zaidi ambavyo the most important thing, na sehemu ambayo ndo naona ndo quagmire, ndo sehemu ambayo kuna fundo Ambalo ni ngumu kumeza, ni sasa unakula mua alafu nakutana lile fundo le, ni ishu ya Israel na Iran, kwa sababu Israel ana mpango wake, ana the Greater Israel ambayo phase inayofuatia sasa hivi anatakiwa aimege Lebanon. Amanpour wa CNN aliripoti kwamba mji mkuu Beirut zaidi, na hii ni vitu ambavyo haviko kwenye mainstream media, lakini yeye wa CNN mtu anaweza akaenda akafanya verification, amesema zaidi ya watu 800,000 wame evacuate Beirut, mji mkuu. Watu 800,000 jamani, ni wengi sana, wameondoka. Amanpour mwenyewe anaita kwamba ni ghost town. Sasa na ni sehemu ambayo Israeli iko kwenye mpango wake wa kuiannex, na pale kuna sehemu ambayo ina gesi ndani ya Lebanon ambayo Israeli anataka ikamate ile maeneo ya gesi. Kama nilivyosema, Gaza ukanda wake wa bahari una eneo la Levant ambayo ni sehemu ambayo ina mafuta mengi sana, ambayo tushaelezea makala yako SNS pale, mtu anaweza akayarudia jinsi ambavyo mafuta yako mengi sana pale, kuna gesi nyingi sana pale, na tayari Israeli ashachukua ashampa dili BP wanachimba na vitu kama hivyo, lakini ili kulegitimize inabidi waikamate Gaza, na of course 70% ya Gaza iko chini yao, only 30% imebakia kwa Palestina ambao wako pale na hao. Sasa ukija huku pia Lebanon inabidi aimege sehemu ambalo ina hiyo, na Iran kaweka, na ninaamini lau Iran asingeweka sharti hili kungekuwa kuna urahisi zaidi wa kufikia makubaliano, na hii ni ngumu kushinda hata kuondoa sanction, kushinda hata kumaliza vita, kushinda kila kitu. Iran kaweka ngumu kwamba hakutokuwa kuna peace deal mpaka kuwe kuna peace eneo zima, region nzima, ikiwepo Lebanon, na kwamba Israeli iache kushambulia Lebanon. Yaani hicho ni kipengele kigumu sana, kwa sababu Israeli hamsikilizi Marekani. Hizi zinavyoona wanapigizana kelele ni it's a circus. Kwa hiyo na yeye anahitaji aendelee na mpango wake wa Greater Israel. Kwa hiyo inabidi akamate, na wameshaanza kuonja baadhi ya maeneo kule, japokuwa anakutana na wakati mgumu sana na Hezbollah amebadilisha tactics zake na kutumia drone na zinasababisha madhara sana, na tunafahamu walienda mpaka Israel walienda kushtaki mpaka UN na vitu kama hivyo. Kwa hiyo quagmire, yani fundo ambalo lipo ni kwamba Iran amekaza, na juzi tumeona kwa mara kwanza ameishambulia Israeli kwa sababu ya kuishambulia Lebanon, na hata kiongozi wa Lebanon alisema kwamba Iran inatusababishia madhara. Akajibiwa na kiongozi wa Iran akasema, lau isingekuwa sisi kukuteteeni nyinyi Lebanon, tungekuwa tushafikia peace deal muda mrefu sana, kwa sababu hivi vitu vingine naviona kwa short term vinaweza vikafanyiwa kazi, mfano ku release baadhi ya assets ambazo zimekamatwa, ku release baadhi ya mafuta yaruhusiwe kwenda na kupunguza hostilities kwa kipindi hizo. Naziona there is room ya kumanuva vikakubalika kwa kiasi fulani, lakini quagmire ambayo inakuja ya kuizuia Israeli isiendelee kunanii huku ni ngumu sana. Lakini pia Israeli amedhoofishwa kwa kiasi fulani, Marekani na bases zake pale zimedhoofishwa kwa kiasi fulani, na sio base tu, hata reputation yake ya kijeshi imedhoofishwa kwa jinsi ambavyo amepigana hivi vita na nchi ambayo imekuwa kwenye vikwazo kwa zaidi ya miaka 40. Iran yenyewe imedhoofishwa kwa mashambulizi ambayo imepatikana, na nilisema kwamba baada ya 12 Day War Israeli atajitahidi kadri itakavyowezekana kuanzisha vita vingine, kwa sababu 12 Day War ilionyesha uwezo wa Iran na madhara ambayo yalisababisha kwa na nadhani unafahamu kwamba nilitabiri haitochukua zaidi ya wiki 2 ilivyo vita vitakuwa vimeisha, na ndio kweli. Kwa hiyo baada ya kuona vile wakagundua kwamba kadri tunavyompa nafasi ya Iran ya kujipanga anazidi kuwa stronger. Kwa hiyo watajitahidi kadri ya uwezo wazidi kuidhoofisha Iran na wasiipe fursa ya kuzidi kuwa strong. Kwa hiyo si ukiniuliza kwenye hili possibility ya peace deal, kwanza mimi kitu kinaitwa peace deal nasema kwa information ambazo ninazo, kwa uelewa wangu wa huu mgogoro, nasema hakuna kitu kama peace deal, haitokuwepo.
Huu ni mgogoro ambao utakuwa endelevu, aidha mpaka mmoja kati ya watatu adhoofike, aishe kabisa, aidha Iran icollapse kabisa na regime yake icollapse kabisa na Marekani na Israeli wa take over, au Israeli icollapse kabisa na kusiwe kuna threat ya kutoka huko, kitu ambacho hakitotokea kwa sababu ya maandiko jinsi yalivyotabiri, na ndo hivyo, au Marekani collapse iwaache hawa. So issue ya peace deal sioni. Kitu ambacho ninakiona kinaweza kikatokea ni issue ya ceasefire ambayo wao wataiita peace deal, na tuliona ile JSPO ilikuwa ni bonge moja ya deal. It was not perfect but it was the best deal ambayo iliweza kupatikana, lakini Trump alivyoingia akatoka, na kwa sababu Waisraeli walikuwa hawaitaki vitu kama hivyo. So coming back huku, kila nikiangalia sioni peace deal, ila naona baadhi ya ceasefire ambayo kila pande zitafanya compromise. Blockade mdhuru kiuchumi Iran. Iran anahitaji mapato, kwa hiyo huenda wakaruhusu baadhi ya vitu vipite, asset zake wakaziachia. Niliripoti na nabaki na msimamo huo huo kwamba kuna hela ambazo zilitoka zaidi ya bilioni 3 zilitoka katika nchi za magharibi zikapitia UAE zikaenda Iran kwa sababu ya kumwambia aache mashambulizi, especially baada ya mashambulizi, na inasemekana zilitoka Israeli ni katika hela ambazo zilikuwa frozen za Iran zikaenda UAE, UAE akazipakia kwenye ndege zikaenda kwa Iran. So kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaweza wakafanya kwa sababu Iran ameonyesha ana nguvu ya kijeshi na Marekani na Israeli hawana capability ya sustained war. Uzalishaji wao wa silaha hizi ammunition ni uko very slow and it's very expensive. Air defense system zao kwa kiasi kikubwa yani wako kwenye critical stage, yani wamezitumia katika hali ambayo wakitokea vita na mtu mwingine mkubwa watakuwa very vulnerable. Offensive capability projectile zake pia zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Drone zake zimedondoshwa. Juzi tulisema Pentagon imetoa order ya drones 200, lakini hizo 200 zinahitaji magnets, magnet ambazo zinatoka kwa Mchina kwa sababu yeye ndo ana control rare earth minerals. Kwa hiyo uwezo wake wa kuzalisha na kureplenish sio mzuri, hauko sustainable. Kwa hiyo na Iran ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuvumilia maumivu, sio kwamba apigiki, ila ameonyesha ana uwezo wa kuvumilia maumivu. So kwa hiyo equation hiyo jinsi ilivyokaa, ukitaka kuita pi r square, ukitaka kuandisha isosceles triangle, chochote enzi za mathematics, the best scenario nayoiona ni kwamba kila mmoja ata compromise ili kupata muda wa kuweka dawa kwenye majeraha yake aanze ku recover. Hicho ndo kitu ambacho naweza kukiona, lakini katika taarifa ambazo nimekutana nazo amesema itasainiwa this weekend and possibly ikawa Jumapili. Lakini pamoja na hayo, ndio maana nikasema tunaweza tukajikuta tunapiga GPS ya dharura. Usishangae ukisikia kimenuka, either Israeli kamshambulia Iran au kashambulia Lebanon nani akajibu, au kukawa kuna false flag, au Marekani akashambulia Iran akajibu. Yani hiyo kwangu mimi ina nafasi kubwa zaidi kuliko kufikia peace, hiyo so called peace deal. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255.
Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.